Bwana, Tanzania yetu, fahari ya Watanzania, pia niko nalo hapa Mwananchi. Wao wameandika Mbowe amlilia Rais Samia utekaji nchini, amomba kuunda tume kushughulikia utekaji nchini, sakata la Ngorongoro, ashauri serikali ikae chini na wananchi. Habari iko ukurasa ule wa pili gazeti hili la Tanzania yetu. Lakini TMA yatoa tahadhari kuelekea mvua za vuli. Thailand yathibitisha maambukizi ya kwanza ya Mpox barani Asia.
No.
Ukurasa wa pili bwana, inatembea
Natembea sio kidogo.
tembea. Tulizungumza nafikiri kwa juzi ile tukasema Tanzania sio kisiwa, ni vizuri sana watu wake sisi kuchukua tahadhari ya kina, na tukasema hakuna ulazima sasa hivi kushikana shikana, haupo huo lazima mwananchi, kukumbatiana pasipokuwa na sababu za msingi, haupo huo lazima mwananchi.
Hakuna. Salimiane tu bwana, sauti inatosha, imetoka, nimekusikia basi.
Ndio.
Bana za masiku bwana wewe, za masiku bwana. Za masiku zile zile tu.
Kwa hiyo lazima tuchukue hatua, lazima, kwa sababu tulizungumza hapa sisi unajua ni Wanaafrika Mashariki Kongo ni Wanaafrika Mashariki
Kabisa. Na tayari wapo kwenye janga kweli kweli, unajua.
Na maana yake ni nini? Sio kwamba kuna mipaka imezuiliwa, bado zile movement zinafanyika, si ndio?
Zinafanyika.
Taifa hili kaenda kule, huyu kaingia huku, bado kuna wananchi wanaingia, yaani kuna business zinaendelea humu ndani kutoka kwenye mataifa mengine.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuchukua tahadhari.
Halipingiki hilo.
Na sijui kwa nini bwana Kongo ni wahanga wa magonjwa haya ya wanyama.
Mpox. Kwa mara nyingi sana kupata athari za kutosha na afu na haraka sana unajua.
Utaona Mpox Kongo ameathirika zaidi. Ikija ile ugonjwa gani kutoka kwa Ebola, kutoka kwa wanyama, Kongo.
Ebola.
Kongo si kuna nini na haya magonjwa ya kutoka kwa wanyama?
Kwenye changamoto sana unajua. Kwa sasa hivi sasa ni jirani, ni ndugu.
Ndio.
Tunao ndugu zetu tunawakaribisha, wanafanya biashara, wanaingia, wanatoka. Kwa hiyo tahadhari hiyo ambayo tunasema kwamba tunachukua, itakuwa iwe tahadhari kweli kweli. Weza kudhibiti.
Bwana Suluhu Academy ni uwanja wa Tanzania. Academy imetoa wachezaji wa kiwango cha kimataifa. Aleta wawekezaji kuongeza nguvu kwa Simba na Yanga. Habari iko ukurasa ule wa 3. Lakini Dr. Mpango ataka umakini uvunaji madini. Habari ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania yetu, si ndio
Tanzania yetu.
Bwana, tuhitimishe na Mwanahabari, gazeti bora wameandika Tanzania bado kuna fursa nyingi za utalii, ni kauli ya Majaliwa, asema ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje. Atoa mfano Kizimkazi kuna samaki aina ya pomboo. Unamfahamu wewe? Samaki aina ya pomboo.
Pombo.
Hatari huyo, ambaye ana sifa zote za kuingia kwenye utalii.
Analiwa?
Pomboo.
Bana wewe.
Akishaitwa samaki mwananchi analiwa huyo pomboo.
Sasa mbona tena anaenda kwenye utalii?
Ndio ana sifa zote, inawezekana tumfahamu vizuri.
Tunayo sisi wenyewe ndo tumependelewa Tanzania, tuko naye.
Ndio.
Pombo.
Pomboo huyo, hatari pomboo.
Hatari kweli kweli.
Nilitamani kumuona kwenye habari picha pa pomboo, ingawa hajamweka hapa.
Yu wapi pombo?
Hajamweka ndugu yetu pomboo.
Samaki pombo, huu wapi wewe?
Sio anaitwa pombo, pombo. Pombo.
Pombo.
Pombo. Hatari.
Bana namuhitaji huyo. Wenye bucha zetu za samaki wamlete basi.
Niliona ilikuwa ni ilikuwa Mtwara ile bila shaka. Walivua samaki wao wenyewe wakaanza kumuogopa. Yaani wao wenyewe.
Wamekutana na samaki.
Unajua wale wavuvi na jamii ile, tuseme jamii ya wavuvi. Unajua huwa wakivua samaki, wale samaki wenye sura wale ya kutazamika wanaitwa samaki, ndio wanapelekwa sokoni. Samaki ambao hawatazamiki, wasiokuwa na sura wale ndio vitoweo vyao.
Ni kama mfugaji tu mwingine huko.
Kama yes, kama mfugaji tu mpaka afe.
Mpaka ng'ombe afe, kimeta kimetokea ndio wanakula nyama.
Tena hapo wanakataliwa msile, wanakula na matokeo yake wanaugua. Mpaka mbuzi afe.
Au kuna mdondo umeingia, kuku wanaanguka sana kufa, ndio na wenyewe wanakula sasa.
Kuku akianguka kazimia pale na wenyewe ndio wanakula. Ndio alivyo mvuvi.
Hatari kweli kweli.
Nimeishi na ile jamii kwa takriban miaka kama 3 hivi, nilikuwa naona waje wasiokuwa na sura, wananchi hawatazamiki, wale ndio wanakula wenyewe.
Samaki wa ajabu ajabu. Hawatazamiki.
Lakini hao wengine sasa ndio wakupelekwa sokoni.
Wengine wenye kutazamika, wenye sura, hao ndio kwenda sokoni. Sasa nikashangaa huyo mmoja walimvua wao wenyewe wanaokula samaki ambao watazamiki, walimuogopa.
No. Wakaona huyu bwana tumruhusu tu aende.
Akasema huyu kwa kweli ila kuna afisa uvuvi mmoja alipopigiwa simu akasema ni samaki, lakini ni samaki wanaonekana kwa nadra sana, ambaye anaishi alikitaja kile kina cha bahari, chini sana ya bahari, wanaishi huko na huwa hawapendi kuchangamana changamana
Okay. Do. Kivyao vyao tu.
kivyao vyao yani.
Wako na ubinafsi wao tu. Sasa ghafla.
Bwana, viwanda visivyofanya kazi Tanga kutafutiwa dawa, ukurasa wa 4. TCRA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi walioiletea Tanzania medali, ukurasa ni ule wa 4. Lakini Rais Samia aweka jiwe la msingi ujenzi wa Suluhu Sports Academy Kizimkazi Zanzibar huko. Gazeti la Mwanahabari wameandika hivyo. Watendaji mamlaka za maji watakiwa kuweka taarifa sahihi za huduma hiyo. Na tuhitimishe kwake tushaipitia Daktari Mpango. Daktari Mpango ataka usimamizi uvunaji madini ya kimkakati Dodoma. Sawa Dodoma.
Madini ya kimkakati.
Na tulizungumza hapa bwana, wale wachimbaji wenyewe vipi? Elimu ipo, tuna madini Mpwapwa, Kongwa kule hapo.
Wanawezeshwaje?
Nafikiri Kondoa pia chemba chemba kule, hapa Bahi hapa yanapatikana.
Yanapatikana.
Vipi? Sasa kaja nalo mheshimiwa Daktari Mpango ataka usimamizi uvunaji madini ya kimkakati. Ukisikia neno kimkakati elewa hapo.
Elewa.